Asiye na watu wana Mungu.
Ya Rabbi Baba.
Kwa 96 Araf aliyotoka nayo Sheikh Shabani Pembe, atala Allahu waqaahu wa akthara amthala,
Amin ya Rabbi ya Allah.
Ifanye combination 96 Araf na 28 Al-Fath. Asiye na watu wana Mungu. Duniani wapo watu Mungu amewabariki, wana watu sana, lakini hawana Mungu. Na kuna watu wamebarikiwa, wana Mungu kisawasawa, hawana watu. Lakini kuna watu wamebarikiwa, wana Mungu na wana watu. Lakini asilimia kubwa hawa wenye Mungu na watu, watu hawa wamewapata kwa sababu ya Mungu. Hawakumpata Mungu kwa sababu ya watu, bali walipata watu kwa sababu ya Mungu. Ukimjua Mungu, ukampenda Mungu, ukamhitaji Mungu, ukamshika Mungu, hutopamanika na chochote. Ukiamini kila lako kuna mahala unapolipushi lifike. Ukifikia hapo, lazima utaingia moja kwa moja katika 96 min al-A'raf. Walau anna ahla al-qura nini amanu, moja, mbili, wattaqau, majibu nini? La fatahna. Kaanza na la imani na kumwogopa Mungu. Hivi ni vitu vitatu, lakini hapa kimetajwa kimoja. Kuna alislamu walimanu walihsan. Uislamu, imani na ihsan. Uislamu ni matendo, lakini imani ni sifa, ihsani ni tabia. Hawa ambao wamefikia kuwa wameamini wakamuogopa Mungu, na Mungu anatoa tangazo, atawafungulia njia zote. Kuna mahala walipozaliwa 28 Fathi. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Uzaliwe hapo ufike katika 96 A'raf. Kwanza uzaliwe hapa. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye arsala rasulahu, aliyempeleka kwa watu, aliyemtuma hapa duniani mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapoifanya, hatuko darasani, amemtuma hali ya kibeba ujumbe wa kweli tupu bila haki, hali yakiambatana na kweli tupu. Lakini wadini bilhuda, kwanza naanza bilhuda, arsala rasulahu bilhuda, amemtuma mjumbe wake na mwongozo kamili wa dini haki. Lengo nini? Liyudhhirahu ala dini kulli. Tafsiri zote mbili nakubali, imma fa'il ya Mtume Muhammad, imma fa'il ya Allah. Tafsiri maarufu liyudhhirahu ala dini kulli, ili huyo Mtume Muhammad Tangaze Uislamu kwa wana dini nyingine zote, lakini unaweza ukageuza liyudhhirahu ala dini kulli, ili Allah amtangaze huyo Muhammad. Dhamiri hii inarudi kwa Muhammad. Kamtuma Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad apate kumtangaza, watu wamjue, wakimjua watamshika, watampenda, watamfuata. Watatokea wapi? 96, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakat.
Jamani, tufini yalla, tumuogope Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamani. Ya Rabbi, la ilaha illa Allah.
Mtume afahamikwe, Mtume apendwe, Mtume ashikwe, na mwisho wa siku afuatwe. Akifuatwa Mtume Muhammad, tumetoboa. Tukimfuata bwana Mtume tushatoboa. Kwa maneno haya Sheikh Pembe 96 amanu wattaqau, nini kinafuata? La fatahna alayhim.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Lakini shida tulionayo, hatujamshika kisawasawa bwana Mtume Muhammad,
Salawatullahi wasalamu
hatujampenda kisawasawa bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kweli katika ujumbe alioleta bwana Mtume kutoka kwa Allah, tusali, tufunge, lakini pia kuna ujumbe wa tabia. Tupendane, tuhurumiane, tusaidiane, na hizi zote ni katika alama za imani. Twapendana, twasaidiana, twashirikiana, twahurumiana. Hizi zote ni katika sifa katika imani. Kwa niombe nianze na nilipo darasa letu la Siraji kwa Mwalimu Koba, tunafundisha Qur'an. 28 El-Fath niliyoisoma ni Qur'ani, 96 aliyoisoma Sheikh Pembe ni Qur'ani. Tupendaneni darasani kwetu, tuhurumiane darasani kwetu. Tumekusikia Sharif Koba, tumenunua kitu kikaanza maneno maneno, na ukiona hivyo asili yake kuna shida kati yenu. Sitaki kueleza kisa cha safari ya kibiashara cha marafiki wawili, siku nyingine nitakisema, Mpemba na Mchaga waliwahi kutoka safari ya kibiashara.
Tayib, tayib.
Mpemba na nani Mchaga, Mpemba ana zigo la hela, lakini Mpemba ana kadi ya benki. Kwa hiyo kila mmoja anamuogopa mwenzie. Tutasema siku nyingine kisa hiki. Shughuli ya Wapemba wako zake. Tunafundisha Qur'ani tupendane, na ndiyo msingi wa hicho mnachokitaka tutafika, kwa sababu walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna barakati. Acha uko mbele. Moja katika baraka hizo mtajenga.
Mziwanda Qur'an kama mshishiwa wewe.
Munajengaje kama hamjaamini? Kila mmoja anamuona mwenzie mwizi tu, kila mmoja anamuona mwenzake tatizo. Kwanza muamini kisawasawa kwamba neema hii imetujia sisi. Wallahi Mwenyezi Mungu atawajalia mtajenga. Toeni hayo makorokoro katika nyoyo, haipendezi nyoyo zetu zifanane na nywele zetu. Nywele nyeusi haijambo, nyoyo ziwe nyeupe. Liudhhirahu ala dini kulli, tuitangaze dini, tumtangaze Bwana Mtume Muhammad. Niliwahi kusema mahala pamoja, kila mmoja na mipango yake. Huyu dili zake ziko Maamuri, huyu dili zake ziko Kichangani, Dili zake zipo kule, mwingine yupo Vingunguti mchinjaji kule, ndio uliokuwa nayo. Ridhika wewe Israeli wa mbuzi. Tukija hapa tufanye kazi ya akili.
La ilaha illallah.
Tandale hii Sheikh Pembe kasema kazaliwa Tandale, na mimi pia katika waliozaliwa Tandale. Mimi nimezaliwa Tandale na Mungu kajalia hijira yangu moja tu, Tandale Temeke, Temeke yenyewe Tandika, Tandika yenyewe Tambukareli, Triple T. Zaliwa tumehama huko 1972 tumehama huko, nipo kwenye kibegi mdogo kabisa, ndio natoka huko Tandale. Baba yangu alikuwa anafanya kazi kiwanda cha kamba. Kwa hiyo Tandale hii sikuijua Tandale kwa sababu ni mnyama mdogo, lakini tunaisikia Tandale na kuiona Tandale leo. Tukiamini, tukamcha Allah, tukamshika Bwana Mtume Muhammad, Tandale itanyoka.
Sallallahu alaihi
Inawezekana ukaona ni jambo gumu. Nilisema siku moja Sayyiduna Umar, na yeye huko nyuma alipitia baadhi ya ujana huo, tutumie lugha nyingine, usera. Lakini tazama alivyomshika Bwana Mtume Muhammad, mpaka Qur'ani unaisoma inamzungumza yeye Sayyiduna Umar.
radhiallahu anhu.
Na sisi tukimshika Bwana Mtume tukaamini tukaenda sawa, itasoma Qur'ani kama alivyosoma Ustadhi Muhammad Haruna, utajihisi huyo mimi kwa raha kwenye yale mazuri. Unaisikiliza walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya salihuna. Angalia itifati, ufundi wa hali ya juu. Walaqad katabna, alafu ibadiya, akusema ibadi, utatafuta kwa nini? Sio leo.
Anda we. Hey.
Kumbe kuna uwezekano tukikaa sawa sawa dunia tutaitawala kama ambavyo tutakwenda kutawala hiyo ya pili inayokusudiwa, ambayo ardhi ya peponi. Tuta enjoy kule mambo yote. Shekoba kama hana biriani peponi ipo, sika ipo, rasti ipo. Unabisha? Wallahi wabillahi wallahi, rasti ipo peponi. Unabisha? Ulikuwepo? Kwa sababu alichokisema Mwenyezi Mungu hakutaka kutaja kila kilichokuwa peponi, kaichukua moja tu kaweka pale pap, walakum fiha ma, tosheka na ma. Hiyo ma inakusanya kila kitu mpaka juisi ya mabungo. Walakum fiha ma, peponi kila kitu mutapata peponi, kila kile ambacho tashtahi anfusukum, akili hamwezi kupata hiyo. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna. Shapata hiyo, umetoka katika nini? Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kulli. Tumtangaze mtume, tumshike mtume, tumpende mtume, hata kama watu watanuna mtume ni wa kwetu, lakini tunaanza chini. Huwezi kumfata usiyempenda. Kwanza tumpende, alafu inafuata nini? Kumfuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.